Na taarifa hiyo kwenye muda usiokuwa mrefu, manake anaimalizia hivi sasa. Makabiliano makali katikati ya jiji la Nairobi kati ya makundi mawili wakati wa maandamano. Kwa upande mmoja, mtazamaji, ni waandamanaji ambao walikuwa wakishinikiza haki kufuatia kifo cha Albert Ojwang, ilhali kwa upande mwingine watu wanaoaminika kuwa wahuni wa kulipwa waliokuwa wamejihami kwa mipini na kuwapora na kujeruhi raia. Cha kushangaza mtazamaji ni kwamba kundi hili la pili lilikuwa limepewa ulinzi wa polisi na kuibua maswali ya je, ni wahuni waliokuwa wamelipwa kuzuia maandamano jijini? Mwanahabari Grace Ng'ang'a anaangazia kwa kina.
We want justice.
Maandamano ya amani yaliyoanza wiki jana yakiongozwa na kizazi cha Gen Z katikati ya jiji la Nairobi wakidai haki kufuatia mauaji ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang yalichukua mkono mpya siku ya Jumanne baada ya kundi lingine la wanabodaboda wanaodaiwa kutumwa na serikali kuu na ya kaunti ya Nairobi kuvuruga maandamano haya kukabiliana vikali na waandamanaji.
Goods sent by the Sakaja, Gaucho, and the government. The police have been watching the goons terrorize innocent people. We managed to get one of them, but they're still regrouping. They just beat people up, people who were just minding their business.
They came back so much more violent. The police lorries are everywhere. They were surrounding us all day for 15 of us. And then they let 30 goons come, steal people's camera, whip people, wamenipiga kofi. We tried to unmask them because we don't tolerate it. We're not scared. It is unlawful. We won't stand for it. No more police violence, no more impunity, no more murders. We want justice and we will not relent.
Wanaume waliojihami kwa mipini na kupewa ulinzi wa maafisa wa polisi katika kile kilichoonekana kama azma ya kueneza uoga kwa wanaandamanaji na kuzuia maandamano.
Hadi wako escorted na karao.
Wanaume hao waliokuwa kwenye pikipiki na waliovalia barakoa walionekana wakiingia katikati ya jiji wakitoa kauli za kusifu serikali, huku maafisa wa polisi wakionekana kimaksudi kulinda kundi hilo, kinyume na inavyoshuhudiwa wakati maafisa wa polisi wanapokabiliana na waandamanaji.
Hii ni wizi. Ona, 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 ona.
Amerudishana, angalia.
Haya, amerudishana.
Wamemrudishia mama.
Kundi hili la wahuni lilionekana likiwajeruhi na kuwaibia waandamanaji na kisha kubebwa kwenye pikipiki hizo kutoka kwa mwandamanaji mmoja hadi mwingine, huku polisi wakionekana kuwafumbia macho hayo. Hayo yakijiri, waandamanaji wenye ghadhabu waliteketeza pikipiki moja na kuvamia mmoja wa wahuni hao waliokuwa wakivuruga maandamano. Wakati huo huo, hisia kali zilichipuka mitandaoni kulaani kitendo hicho cha maafisa wa polisi. Wahuni hao wadaiwa kuchipuka siku chache baada ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kutoa kauli kali kuashifu maandamano yaliyofanyika wiki jana, akiyalaumu kwa kuzua vurugu na uharibifu wa mali.
Last week walinipata unawares. Warudi tena. Wajaribu tena. We will protect the city, the capital city. Wasijaribu. Yani, si wanasema kuna siku wanakuja? Wajaribu kugusa mali ya mtu yoyote.
Sasa Sakaja, wewe unapenda sheria, wewe umekuja hapa, sisi tunakutuma kwamba Nairobi ibaki salama.
Maswali yameibuka kuhusu mbinu za maafisa wa polisi kukabili waandamanaji, baadhi wakitaja ugumu wa kutofautisha maafisa wa polisi kutoka wahuni wanaowavamia waandamanaji.
As we approached the officers, they got so scared that they drove away instead of answering to us why they're allowing goons. As we tried to unmask them so we see who they are, reminding them they're not allowed to wear masks on the streets and they must be in uniform.
Grace Ng'ang'a, KTN.
Mtazamaji, tukirejelea taarifa yetu ya kwanza ni kwamba Wakenya